Mwanzo ni mgumu hasa kitu kikiwa kigeni kwenye nchi, lakini mwisho wa siku watu wanazoea. So sitaki kuwakatisha tamaa kwa sababu sisi tuliohudhuria tumeona walichokifanya na tumevutiwa kuangalia movie itakapozinduliwa. So yani nachoweza kusema mwanzo ni mgumu, lakini usikate tamaa. Siwezi kuongelea chochote zaidi hapo. Mchango sisi tunao mkubwa endapo tukiamua, kwa sababu sisi ni watu ambao tunajulikana, tunapendwa na watu. So endapo tukiamua kuwaelimisha watu, hasa vijana wadogo wasitumie madawa ya kulevya, itakuwa ni mepesi kutuelewa na kufuatisha ujumbe kwa sababu wanatupenda. Kwa sababu unajua unapomsikiza mtu anayeamini unayempenda au anayekupenda ni rahisi sana kufuatisha. So sisi tuna mchango mkubwa endapo tukiamua. So lazima tutumie majina yetu vizuri ili kuweza kuisaidia jamii ambayo inatuzunguka, ambao wameathirika na madawa, kwa sababu tumeona watu wengi ambao wameathirika, mfano wa wasanii kwenye muziki tunao. So ni jukumu letu sisi kama wasanii kuamua kuwasaidia vijana.
Mashabiki wa Shamsa Ford, tutegemee project ipi mpya?
Project ambayo naitegemea kuitoa inaitwa Sikujua. Nimefanya na Gabo, ni chini ya Bora Pamoja ambayo ya meneja wangu anaitwa Beatrice. Ni movie nzuri sana na tutaizindua, ingawa sisi hatutaanza na trailer, tutaanza movie moja kwa moja na itakuwa ni nzuri na uhakika italeta mapinduzi kikweli ya Bongo Movie. Mimi naona once ukiwa msanii management ni lazima, na sisi wengi Bongo Movie tunaanguka kwa sababu hatuna management, tunajiongoza sisi wenyewe kwa wenyewe, tofauti na mtu ambaye anakuwa na manager. Manager anakuambia sehemu hii leo sitaki uende, sehemu hutaki, sehemu hiyo ndio over hii, sehemu hii unatakiwa ongea hiki ukifika, sehemu hii mtu kakutukana usimjibu, sehemu hii kwao anakuwa anakusaidia. Lakini sisi unajikuta kila kitu unafanya mwenyewe. Kwa mwisho wa siku mtu unakuwa unaendeshwa na hisia, vitu ambavyo unatakiwa upuuzie lakini unajikuta unajibu, vitu ambavyo hutaki kufanya unajikuta unafanya kwa sababu hatuna management. So ikitokezea watu wengi ambao wanaithamini Bongo Movie, wachukue basi tatu ambao wanaweza wakawamudu, wakawa manage ili kuweza kufikisha Bongo Movie kwenda mbali. Mimi kikweli ni mtu ambaye huwa sipendi kumhukumu mtu hata nione anazumiwa na jamii yote kwa kitu alichokifanya, kwa sababu mimi naaminigi mtu anapoamua kufanya kitu akurupuke. Kwa hata Harmonize pia mimi siwezi kumhukumu kwa sababu anajua kwa nini alifanya vile, ana usiri wa ndani, ndio maana akaamua kuandika vile kama mtoto wa kiume. Lakini kwa upande wangu unaona haikuwa sahihi kwa sababu mtu aliongolea pale alikuwa si sahihi, aliongelewa ni mume wangu. Unajua kuna mtu ambaye hata kama alikuwa na mahusiano alidate na mtu fulani, apendi watu wajue kwamba mimi nilipita sehemu fulani, kwa sababu kashaanza maisha yake mapya. Kwa mimi nikaona kama vile ni kumkosea mume wangu, ndio maana nikakurupuka, nikapanic, nikaongea. Lakini pia kwa kuna haja ya kunyamaza kimya, lakini unajua wanawake tuna munkali, ndio maana nikajikuta nimeongea, lakini mwisho wa siku message sent.